Tanzania popote pale ulipo, hapana shaka mzima kabisa, na karibu katika kipindi cha Pekua Pekua, ambapo kwa siku hii ya leo Happiness Msangi tupo tofauti kabisa. Leo niko na Edwin Lumumba, ambapo tutaweza kujadili mada mbalimbali ambazo zinahusiana na jamii yetu ya Kitanzania. Karibu tuwe sote katika kipindi hiki kuanzia mwanzo hadi mwisho wa kipindi hiki.
Ndugu mtazamaji, kama ulivyosikia hapo mwanzo, tuko kwenye Kamili Don TV na tupo kwenye kipindi cha Pekua Pekua, na kama ulivyosikia tuna mada mbalimbali ambazo leo tutaweza kuzizungumzia hapa. Nisiongee sana, twende moja kwa moja kwenye kipindi chetu. Karibu Happiness Msangi.
Mada mbalimbali ambazo tunakwenda kuzizungumzia siku hii ya leo, mpenzi mtazamaji, mojawapo ni kwamba ni kwa nini lugha za makabila mbalimbali zinapotea. Edwin Lumumba,
Ndiyo,
kwa nini lugha za makabila mbalimbali kwa sasa hivi zinapotea tofauti na zamani?
kwa mtazamo wangu binafsi, ili nisimsemee mwingine, inatokana pia na swala zima la utandawazi. Tunapoongelea swala la utandawazi, pia linaweza likawa upande wa maendeleo pia kwa vijana au kwa watu mbalimbali. Kwa mfano, vijana wengi wanazaliwa vijijini, lakini elimu zao wanazipata mijini, na huko mijini wanakutana na jamii za aina mbalimbali, watu wa aina mbalimbali, lakini wanatumia lugha ya Kiswahili pamoja na lugha ya Kiingereza. Hiyo pia inapelekea watu kusahau zile lugha zao au kupoteza asili yao ya chimbuko lao. Lakini pia ukijaribu kuangalia wazazi wa sasa, lugha ile ambayo inazungumzwa na babu zetu, nao pia kidogo inakuwa shida kutokana nao wanatumia lugha ya Kiswahili kama lugha ya biashara. Niishie hapo.
Aha, ya, umesema kwamba ni utandawazi.
Ndiyo.
Tusitoe mfano wa mbali, hebu kwako tu kwamba wewe lugha unaifahamu.
Kwa mfano mimi ni mzaliwa wa mkoa wa Kilimanjaro, wilaya ya Mwanga, lakini wilaya ya Mwanga Ugweno, na lugha ya Kigweno sijui kuizungumza kabisa, lakini hii ni mfano asilia kabisa. Mimi nimezaliwa huku, lakini nikiwa mdogo wilayani Mwanga nilifanikiwa kukaa wilaya ya Moshi, na nimesomea pale, nimekulia pale na kwenda kuishi sehemu nyingine kama Tanga na sehemu nyinginezo, lakini ilinipelekea lugha hiyo kutokuijua kabisa. Lakini nashukuru Mungu, at least kidogo nasikia wakizungumza kidogo.
Wakati unaishi pale Moshi ulikuwa unaishi na wazazi?
Yeah.
Maana wazazi nao wanatakiwa wafundishe watoto wao, haijalishi kwamba mko mbali na kijiji kwenu, hata kama uko
Au nisianze sehemu nyingine, narudi pale pale, kitu kinaitwa utandawazi. Utandawazi umeweza kuchukua sehemu kubwa kuharibu vijana wetu au kuharibu asili yetu. Sasa hivi utakuta mtu anaitwa jina ya Kiingereza kabisa au majina kutoka mataifa mengine, lakini maana yake pia hayajulikani, kwa sababu tunamuona kuna mtu fulani maarufu, kuna mtu fulani sijui kutoka huku.
anaitwa, takwambia namuita mtoto wangu Charles, namuita mtoto wangu Collins, namuita mtoto wangu sijui majina gani ambayo hata maana yake hawajui, lakini majina ya kikabila tunayaacha. Mfano wa watu kama Wapare kuna majina mazuri sana, unakuta Naetwe, Netekijwa, hawataki kuyatamka, lakini watu kama hao wakifika mjini wanajiita majina ya Kiingereza. Sijui ni kwa sababu gani, wala sija. Lakini mimi kabila ambayo najisifu, kabila la Kisukuma.
Yeah.
Wasukuma na watu huko huko Wanyakyusa watu wanapenda sana kuwaita watoto wao majina ya kikwao. Mimi naomba wapenzi watazamaji, haya majina tuwaite watoto wetu. Ni vizuri sana tukapenda desturi za kwetu, sio unaita majina ya watu wengine ambao hata maana yake haujui. Mpenzi mtazamaji.
Ni kweli kabisa kama Happiness Msangi alivyosema, tupende kuita majina yetu ya asili, maana kwa asilimia kubwa pia yana sehemu ya baraka katika asili yetu. Unajisikiaje ukamwita mtoto jina ambalo unalifahamu, jina kutoka nyumbani kwenu? Hebu tukumbuke na tuachane na dhana potofu, labda ukimwita mtoto jina la kinyumbani, akifika mjini ataonekana jina la kishamba na kuchekwa. Hebu tuachane na hayo tu, tuishi kwenye uhalisia wetu.
Naam.
Mpenzi mtazamaji, tunaendelea na mada ambazo ziko hewani kwa siku hii ya leo, tumeziweka mezani katika kipindi cha Pekua Pekua. Naitwa Happiness Msangi, niko na Edwin Lumumba.
Yeah. Yeah.
Mada ya tatu ambayo tunakwenda kuzungumzia, Edwin, kuna swali ambalo nataka pia nikuulize wewe kwa niaba ya vijana wanaonitazama au wazazi wanaotutazama.
Haina shida. Aha. Usisite kuuliza, uliza tu.
Hivi wakati unataka, umeshakuwa sasa, unaanzisha, unataka sasa utimize malengo yako, nini kinafuatia kati ya kutafuta familia au kutafuta fedha?
Yeah. Amini kwamba leo sina, lakini nikigonga mlango sehemu fulani nitapata ajira. Kwa hiyo sio mtu tu ambao nilikuwa nimefanya banaoa tu, lakini basi nitakaa maisha yatajitegemea. Nilikuwa bado niko kwenye fightation za kazi, na Mungu akaniambia muda umefika.
Naam, huyo ni Edwin Lumumba, ameoa kwanza ndipo akatafuta fedha, fedha zilifuata. Na wewe mtazamaji, sijui una lipi la kutuambia. Mwisho wa kipindi hiki tutatoa namba ambazo utakwenda kuchangia mada hii pamoja nasi.
Ndugu,
Kwako Edwin, una lingine la kuongezea hapa kwenye mada?
nawaambia
Mbona naona kama imekugusa?
ndugu mtazamaji wa Kamili Don TV, sijasema jamani kwamba ukiwa labda una fedha au una kazi usifanye ndoto zako. Hapana, fanya kwa kile unachokiamini kitaendaje. Lakini naomba wengi sana vijana, kitu ambacho ni kikubwa nataka nishauri vijana kwenye swali hilo ulilouliza, maana pia limeniogopesha kidogo, kwa sababu vijana wengi wameshindwa kutimiza ndoto zao kwa kuamini hela itakuja siku moja, na pia imewapelekea pia kujiingiza kwenye makundi ambayo ni mabaya mtaani, kwa sababu wamekuwa wakiishi kwenye ndoto kwamba siku moja, wanasemaga one day yes, lakini hiyo one day yes unakuta wako kijiweni, alafu wanasema one day yes.
Naam. Hii ni Kamili Don TV ndani ya Pekua Pekua. Kwa siku hii ya leo tumebakiza mada chache sana mezani, ambapo nafahamu mada hizo pia utakuwa umejifunza mengi mpenzi mtazamaji. Mada nyingine ambayo Edwin nataka tuweke mezani kwa wakati huu ni kwamba katika familia mnaweza mkawa na watoto alafu wale watoto wakawa na matatizo yao binafsi.
Yeah. Ndio.
Achana na matatizo ambayo yanahusiana mambo ya jinsia. Hapana, tunaongelea matatizo yale ya kawaida yanayojumuisha jinsia zote. Watoto kawaida wa siku hizi katika familia nyingi huwa wanamtumia mama yao kwa ajili ya kufikisha matatizo yao kwa baba. Je, hii ni sawa kwamba mama ndio awapeleke matatizo ya watoto kwa baba, lakini sio watoto kwenda moja kwa moja kwa baba kumweleza matatizo yao?
Ni swali zuri sana, lakini napenda kuwaambia ndugu watazamaji wa Kamili Don TV kupitia kipindi chetu cha Pekua Pekua, kwa asilimia kubwa sana nadhani kwa asili yetu ya wa Afrika, siwezi kuongelea mataifa mengine, au asili yetu wa Tanzania, asilimia 80 au 85, japo sija make sure sana, lakini naamini hivyo, 80 au 85 mama huwa anaishi na mtoto, anamjua mtoto sana kwa asilimia hizo, kwa sababu muda mwingi manyumbani, wakiwepo nyumbani au kwa shughuli zote, maisha ya mtoto anaishi pale, mama ndo anayejua. Hata mama pia anaweza kajua mtoto anaumwa au leo yuko sawa hayuko sawa. Ndio maana unakuta mazingira yale yanampelekea yule mtoto akiwa na shida yoyote, anaona kupitia mama, mama akiongea na baba, hichi kitu kitafanikiwa na kinafanikiwa kweli.
Sio kwamba nyie akina baba mwakali sana kwa watoto wenu mpaka mtoto anaogopa, nitamwambiaje baba? Baba nitamwambiaje alipo mkali kiasi kile? Sio kwamba nyie mwakali sana akina baba.
Hapana, hapana, naona tu ni dhana ambazo zimejengewa kwa wakina baba, lakini baba ni kichwa cha nyumba, na baba anapotoka, japo haishi na wale watoto kwa muda mrefu pale nyumbani, lakini anapoona kuna kitu kiko pembeni kidogo tofauti, ni lazima asimame kama baba. Na baba asipoogopeka, kumbuka watoto wataweza wakaishi maisha yoyote yale wanayotaka. Sio kwamba mama tu ndio ameambiwa yeye aishi tu na hao watoto kwamba ndo anawajua. Baba naye ana session yake. Ndio maana unakuta watoto wakiwa na mabavu kwa mama yao kidogo, wakataka kujiamulia, baba anarudi katikati hapo na mambo yananyoka kabisa.
Ndiyo. Nashukuru sana Edwin Lumumba. Kuna kitu ambacho nimekuja kukigundua leo kwamba wanaume wako tofauti sana kwa kweli. Kuna mada fulani ambayo nilikuuliza hapo mwanzo, bado umenifurahisha, iko akilini kwamba Edwin alianza kuoa ndipo akatafuta fedha. Mpenzi mtazamaji, tunakaribia kufika Mwisho wa kipindi chetu cha Pekua Pekua, mpenzi mtazamaji, lakini wewe mtazamaji una uwezo wa kuchangia pamoja nasi kipindi hiki kupitia namba ambazo tutaweza kukutajia hapa studio kabla ya kumaliza kipindi. Edwin, hebu wape namba wapenzi watazamaji.
Yeah. Kupitia Kamili Don TV usisite kututumia ujumbe wowote kwenye WhatsApp message za kawaida, tuko kukujibu kabisa, na namba zetu ni 0765289695. Kamili Don TV.
Unaweza ukarudia mpenzi mtazamaji aelewe vizuri.
Namba zetu kupitia Kamili Don TV za kutumia ujumbe ni 0765289695.
Na mpenzi mtazamaji, tutasoma meseji zako katika kipindi kitakachofuatia. Kumbuka katika kipindi hiki cha Pekua Pekua huwa huko na mimi mtangazaji wako Happiness Msange.